Ndindi anasema amepata nafasi ya kumsomesha mwanamke na mpenzi wa moyo wake, mwanamke wake, na baada ya hapo anasema vingi ambavyo mwanamke huyo amemfanyia ni vitu vibaya kwa sababu tu ya kwenda tofauti na makubaliano yao. Ndio Ndindi anasema nimemsomesha na mwanamke huyo ameniumiza kwa kiasi kikubwa, tofauti na makubaliano yetu. Ndindi anasema makubaliano haya ni pale tu baada ya kufika Dar es Salaam. Alipofika tu na kujitoa kwa ajili ya mwanamke huyu, kitu alichokikuta pale ni pamoja na kumkana. Yaani Ndindi anasema amekataliwa kweupe kabisa, akaitwa kaka mbele ya watu wakati yeye ni mwanaume wake. Ndindi anasema kwa wale ambao wanasomesha watakuwa wanaelewa gharama za kusomesha. Nazungumzia chuo. Mimi nimemgharamia huyu mwanamke kwa muda mrefu tangu anaanza chuo. Umeona? Na Ndindi anasema nimempambania pakubwa sana kuhusu kula kwake, kuhusu anapolala, kuhusu ada, kwa kila kitu. Ndio Ndindi anasema kwa sababu nimekataliwa na moyo wangu umeyapokea, lakini haikuwa rahisi. Ndindi anasema nimeyapokea haya, na baada ya kutoka hapa nimewashirikisha wengi ambao wengi waliniambia unakosea Ndindi, hata siku moja umeenda spidi. Huyu mwanamke ofisini alikuwa ni wa design hii, wa design hii. Ndindi anasema watu walikuwa wanamzungumza vibaya huyu binti, hasa ofisini kwa kitengo chake cha usafi na kutengeneza chai. Watu walikuwa wanasema huyu ni mtu ambaye maji mara moja. Hajawahi kumkataa mtu hapa ofisini, hajawahi kumkataa. Umeenda kubeba mzigo ambao hautakufaa. Ndindi anasema sio hayo tu, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimemshika sana Mungu kutokana na matatizo ambayo nimeyapitia, nikikumbuka Mungu aliponitoa. Lakini baada ya kumpata mwanamke huyu, matumizi yake, vitu vyake, tabia zake, kiukweli zilinifanya mimi niamie upande kabisa wa kuwa ni mtumwa wa vitu vya ajabu. Ndindi anasema nilikuwa situmii pombe, lakini kwa sababu huyu mwanamke ilifika wakati anapenda starehe, anapenda vitu vizuri, na hii ni baada tu ya kwenda huko chuo. Wakati napata muda wa kuwa naye, vitu anavyovitumia, sehemu anazotaka nimpeleke, sio sehemu ambazo mimi natakiwa nizitumie, yani niishi maisha hayo, kwa sababu tayari huko nilikuwa nimetoka. Ndindi anasema lakini huyu amenirudisha nyuma sana. Siku zikasonga. Ni kweli moyo wangu umeumia kwa kiasi kikubwa, lakini wakati mwingine vitu vinakuwa ni vigumu kuvikubali. Ndiyo, ni ngumu kukubali kweli. Ndindi anasema nilipata nafasi ya kumpigia simu, nikamwelezea. Namshukuru Mungu alipokea simu yangu. Nikamwambia ni wewe umenitendea hili ambalo nimelishuhudia kwa macho yangu. Ndindi anasema mwanamke kaniambia, Ndindi, unaongea ukiwa wapi? Uko wapi jamani? Uko wapi? Umerudi Moshi? Nikamwambia ndio, mimi nipo Moshi, nimekuja nikufanyie surprise, lakini umenitenda vibaya sana. Yaani umenitenda vibaya. Unajua mimi nafanya kazi na nimetumia muda mchache sana wa kuchomoka huku nije huko, lakini umenitendea vibaya sana. Ndindi anasema mwanamke akaniambia, nikwambie kitu Ndindi, sasa unakuja bila taarifa, watu tumeandaa mambo yetu pale, kuna watu wa chuo, kuna watu ambao wananiheshimu. Ndindi akasema heshima. Ndindi anasema nikamwambia mwanamke heshima, Chanzo cha heshima hata kufika hapo chuo ni nani? Si ni mimi. Mimi hukuniita kaka mbele za watu, mbele ya mtu wako unajua kabisa ni mwanaume wako, ukaamua kunikana mimi. Ndindi anasema nilimwambia sentensi moja, nikamwambia nashukuru sana, nimekupigia simu tu kukwambia mbona tumeenda tofauti na makubaliano yetu, mbona tumeenda tofauti na yale ambayo tumeyapanga. Ndindi anasema yasikie hayana kueleza. Kuna mtu anaweza kaja kwenye maisha yako akatumia udhaifu wako kama kukutonesha kidonda. Ndindi anasema mwanamke huyu alizungumza kitu, akanambia hata hivyo kila kitu Mungu anapanga Ndindi. Hata mimi pia nimevumilia vingi, nishaambiwa vitu vingi kuhusu familia ambayo nategemewa kuwa na wewe. Unafikiri mimi nimegeuka tu mwenyewe? Nimeambiwa vitu vingi na watu. Nyie mna mambo ya kichawi. Nimeambiwa nyie mna mambo ya kichawi, mamako ashakufa, mambo yenu ya kichawi chawi. Mimi siwezi kuwa na vitu kama hivyo. Nitapata tabu sana nikiangalia na vitu ambavyo umeniambia, ambavyo mmevipitia. Familia yenu inatisha tisha, inatisha tisha. Nyie mnatisha tisha mno. Sitaki tu, mimi sitaki tu sasa hivi. Nimeona nipambane na vitu vingine. Ndindi anasema, nikamwambia sawa. Lakini kutoka kwenye familia ya kutisha tisha, umepata neema kukutana na mimi nikakusaidia. Ndindi anasema huyu mwanamke kwa kinywa chake akazungumza sentensi akaniambia, kunisaidia, kunisaidia, kunisaidia kila siku, kunisaidia, kunisaidia. Niambie shilingi ngapi ambazo umenisomesha namaliza chuo, shilingi ngapi nikutumie tuachane vizuri, wewe niambie tu. Ndindi anasema nilimwambia hapana, wala sina kawaida kumsimanga mtu, nazungumza tu maagano yetu, makubaliano yetu, mipango yetu, lakini kama mwisho umekuwa huu, hakuna shida. Ndio, hakuna shida. Ndindi anasema nilikata simu kwa sababu tunazidi kuzungumza tofauti kimtazamo, nitazidi kuumia. Ndindi anasema nilizungumza na ndugu yangu, lakini sikuweka siri tena. Nilizungumza pia na baba, nilimweleza ukweli, pamoja na kwamba alihisi sana katika mazungumzo, mara nyingi anagusia gusia, mbona simuoni, simuoni fulani, lakini nilimweleza ukweli. Ni kweli nilipita wakati mgumu sana kabisa, nilipita wakati mgumu sana. Ndindi anasema nakumbuka siku moja, naikumbuka siku hii kwa sababu ni siku ambayo nitaikumbuka pia kwenye maisha yangu. Ndindi anasema nikiwa niko hapa nyumbani, unajua mtu unapopiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mimi nilikuwa nimepiga hatua sana kiimani, nazungumza kiimani kutokana na matatizo ambayo niliyapitia. Ndio Ndindi anasema mchana, majira ya mchana nilikuwa nimepumzika hapa. Hii siku sikuwa nimeenda kazini, nimepumzika hapa. Ndindi anasema niliota ndoto kabisa. Ndindi anasema nimeota ndoto ni muda mrefu sana, na tangu tuliyazungumza tukayamaliza, na huyu mzee alifanywa huduma, kwa maana alikiri na kila kitu kilienda sawa, na tuliachana naye kule kule Tanga, na maanisha mzee Hasani. Ndindi anasema lakini mchana huu nimeota ndoto, tumekaa sehemu na huyu mzee Hasani tunazungumza. Ndindi anasema lakini baada ya kuzungumza Ndindi anasema huyu mzee Hasani alitoa kiwembe. Kiwembe hiki, kiwembe, uwembe huu ndio kwenye koti lake. Ndindi anasema nikamwambia nini hiki? Ndindi anasema mzee Hasani akaniambia huu ni kama ulinzi. Ni kama ulinzi. Nataka nikuwekee ulinzi. Nikuwekee ulinzi. Yani katika maisha yako sasa. Yani nikuwekee ulinzi, nikuwekee kukubalika, ung'ae, upate mwanamke mzuri. Ndio, Ndindi anasema huyu mzee Hassan alifungua hiki kiwembe, akawa kama ananichanja. Sasa ananichanja kwenye mikono, ananichanja hivi na kiwembe. Ndindi anasema nikamwambia mbona unanichanja? Akasema sina kuwekea. Na kuwekea ulinzi, na kuwekea upate mwanamke mzuri kwenye maisha yako. Ufunge ndoa, upate mwanamke mzuri. Ananichanja kwenye mikono. Ndio, Ndindi anasema napambana sasa, namwambia hapana. Mbona huku tulitoka we mzee? Mbona watumishi walisema tutarudi tena huko? Mbona tulitoka huko? Niache, niache. Tunabishana pale. Ndindi anasema katika mabishano napambana. Sasa napambana naye huko anazidi kunichanja. Ndindi anasema nilishtuka. Nilishtuka, napambana, nimeshtuka. Ndio. Ndindi anasema nilipiga kelele sana. Kajikuta ni mchana na ni mchana na nipo mwenyewe. Ndindi anasema upesi sana nilipiga simu kwa wale watumishi, nikazungumza, nikawaeleza kitu ambacho nimekiota. Ndindi anasema hao watu wakaniambia kuna kitu ambacho umekifanya, umerudi nyuma sana. Sasa kinachotokea hapo, unataka kuunganishwa tena kwenye falme za giza. Tuzungumze, kilichofanya ukarudi nyuma ni kitu gani? Ndindi anasema ni kweli. Wakaniambia tueleze ukweli. Tueleze ukweli tukusaidie Ndindi. Nini umefanya? Kuna kitu kimetendeka. Ndio. Ndindi anasema nikawaeleza ukweli kabisa. Ndindi anasema hao watu wakaniambia basi lazima wanisaidie tena. Kuna vitu vinataka viingie hapa kabisa. Na ni mimi tu, ni mimi tu. Ndindi anasema nikitazama mdogo wangu anachanja mbuga kweli, anapiga hatua. Nikitazama mdogo wangu ameolewa, anapambana kweli, maisha kwao yanasonga. Lakini mimi nimekuwa ni mtu wa misukosuko. Ili misukosuko ilikoma, lakini katikati hapa baada ya kupata kufungua mlango wa kuwa na huyu mwanamke, misukosuko ni kama inataka kuinuka tena. Ndio, sijui. Ndindi anasema nilipopata nafasi ya kukutana na hawa watu, mtumishi, nikamweleza ukweli, nikamwambia ina maana mimi sitatakiwa nioe, yani tu kwa sababu nikiwa na mwanamke nakuwa nimeanguka. Mbona wako watu wana maisha mengine yanaendelea familia? Ndindi anasema watu wakaniambia hapana, swala si kuwa na mwanamke, swala vitu ambavyo umepitishwa na huyo mwanamke, kwa namna ambavyo umetuelezea, ushakwenda sehemu mbalimbali za starehe, umeenda hapa, ulikuwa utumii pombe, unatumia pombe. Imani pia huyo mwanamke huwezi kujua ni mtu wa namna gani, ni mtu ambaye amekuja kwako kwa sababu gani. Pengine amekuja kwako ili umsaidie, na baada ya kumsaidia ni mtu ambaye yuko na mambo yake, amekurudisha nyuma sana. Ndindi anasema ni kweli, ni kama nimepigwa upofu, yani kwa sababu hata watu walikuwa wanazungumza mabaya ya huyu mwanamke. Sio mwanamke mzuri, anaonekana ni mwema, lakini pengine kuna watu wanaona zaidi, wanasema hapana, huyu sio mtu mzuri, huyu mwanamke ni beba beba, yani watu wanabeba, yani beba beba, anakutana na wanaume wengi, sio mwanamke sahihi sana kwako. Mbona wewe umetulia? Mbona wewe ni kijana mzuri? Mbona ni kijana mpole? Mbona ukitulia ukimuomba Mungu atakupa mzuri zaidi?
Huyu ana kazi kubwa, huyu ana shughuli kweli. Ndindi anasema ni kweli. Kwa kipindi ambacho nimerudi katika imani, akili yangu ndo inaanza kufunguka, ufahamu wangu unaanza kufunguka. Hivi na kumbe nimemsomesha, hivi na kumbe nimeshamlipia pakubwa na tayari ameshamaliza chuo. Ndindi anasema wala hata sikukaa muda mrefu, nikapata taarifa inafanyika shughuli kubwa kweli, yani harusi kubwa, yani anaolewa. Yani shughuli kubwa kweli kweli. Ndindi anasema moyo ni moyo siku zote, kwa sababu ya ukubwa wa kile ambacho nimewekeza, na bado niliamini pengine angekuja kubadilika. Ndindi anasema lakini matokeo yake ni kama nilitupa, nimetupa tu pesa. Ndindi anasema nyakati zikasonga, nipo kwenye kujifunza sasa, nimekuwa muoga kweli kabisa. Ndindi anasema ninapata kipato lakini nimekuwa nikitapanya, yani nikikitawanya. Kwa hiyo hata hatua kubwa sana sijapiga, kwa sababu kusomesha, narudia kusema kwa wale ambao wanasomesha wanaelewa kusomesha kuna mambo yake makubwa. Kusomesha sio kazi rahisi. Ndio. Ndindi anasema nilirudi kwenye mstari taratibu, nikaanza kujipanga kwa upya. Ndindi anasema nyakati zikasonga, baba yangu, yani baba yetu alipata maradhi, kaumwa sana. Ndindi anasema basi tukampoteza baba, baba akafariki dunia. Ndindi anasema sasa tumebaki wenyewe, yani mimi Ndindi, mdogo wangu Robert pamoja na mdogo wetu ama dada yetu Rose. Ndio. Ndindi anasema tumebaki watatu, lakini katika yote wadogo zangu wamepiga hatua sana. Yani huyu Robert pamoja na Rose wamepiga hatua sana. Ndindi anasema nilizidi kupambana. Maisha ni safari ndefu sana. Maisha ni safari ndefu kweli. Nipo Moshi, ninazidi kupambana. Ilifika wakati ndugu yangu Robert yeye akaondoka huku kikazi, kapata nafasi kubwa sehemu nyingine. Mimi nikabaki hapa napambana mwenyewe. Ndio. Ndindi anasema nyakati zikasonga. Ndindi anasema Mungu ni mkubwa na Mungu ni mwema sana. Ulifika wakati, ilifika nyakati, kwa sababu muda unazidi kusonga, swala kwenye kumpata aliye sahihi. Ndio. Nikikumbuka nilikotoka, nimetoka pakubwa. Ndio, nina chochote, nafanya kazi sasa, na kwa sehemu nimeanza kujipanga. Ndindi anasema nikapata nafasi tena ya kujaribu kwa mtu mwingine ambaye nilipata neema ya kuwa naye tena. Ndindi anasema najaribu kwa sababu kwa yale ambayo nimeyapitia. Ndindi anasema nimepata neema ya kuwa na mtu mwingine tena. Ndindi anasema tukapendana sana na nikamuelezea ukweli kwamba nataka tupige hatua, yani tufike mbali. Ndio, nataka tufike mbali kutokana na umri wangu mimi sasa. Ni mwanaume ambaye anahitaji kuwa sasa na mwanamke. Ndio, mwanamke sahihi, sio tu mwanamke, mwanamke sahihi kwenye maisha. Ndindi anasema nikapata neema ya kuwa na huyu mtu. Ndio, Ndindi anasema ni mtu ambaye amekuja sahihi kwenye maisha yangu, sio kama yule aliyopita. Yani tunasikilizana, yani ninachomweleza ananisikiliza. Ndindi anasema basi tukaanza mahusiano. Ndindi anasema kwa sababu ya sehemu ambayo nimempata huyu mchumba, huyu mwanamke, kwa tuliwekeana misingi na mipaka kwamba hakuna kufanya chochote mpaka tufunge ndoa. Ndindi anasema ni kweli. Tukafanya mipango na mimi namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza. Kwa Mara ya kwanza malengo yanatimia ya kufunga ndoa. Ndindi anasema kweli tukafunga ndoa na huyu mwanamke. Ni mwanamke mrembo sana, ndio, lakini ni mwanamke ambaye amejielewa, yani ni mtu ambaye tunakwenda sawa. Ndindi anasema mazingira ambayo nimemkuta mwanamke ni mazingira ambayo mimi hayakunipa maswali mengi. Kweli tukafunga ndoa. Ndindi anasema kwa sababu hatukuwahi kushiriki chochote. Ndindi anasema baada ya kufunga ndoa, tukiwa sasa ndani ya ndoa, Ndindi anasema unajua kuna watu wengi kwenye shughuli ama kwenye harusi wanatuletea zawadi, wanatupongeza. Unakuta mtu siku ya shughuli anakuletea wengine maboksi. Kwa nyakati hizi ni nyakati ambazo tulipata zawadi, watu wametuletea maboksi yamefungwa. Tofauti na sasa hivi kuna shughuli nyingine unakwenda wengi wanatoa pesa, ndio chache sana unakuta wanatoa vitu vya kubebeka, ndio. Ndio anasema lakini kwa sisi tulipata zawadi nyingi za kufungwa, yani zimefungwa kwenye vitu, zimefungwa. Ndindi anasema sasa tukatenga siku kwa ajili ya kufungua zawadi. Ndio. Ndindi anasema ilikuwa ni siku ya furaha sana. Tunafungua zawadi zetu. Jamani, zawadi zetu za harusi. Tuko hapa tunafungua. Na ni siku ambayo kwa sababu tulipongezwa na watu wengi, kwa sababu nafanya kazi na huyu mwanamke naye pia anafanya kazi, lakini si ofisi moja. Kwa hiyo yeye na watu wake wamempongeza na mimi na watu wangu ambao wamenipongeza. Kwa hiyo tunafungua zawadi hapa. Ndindi anasema tumefungua zawadi, maboksi tunafungua hapa. Kuna watu wengine wametupa makadi hizi zinaandikwa hongera. Yes. Unaona bwana, kwa tunafungua zawadi. Tumefungua zawadi kweli kweli. Ndindi anasema lakini kuna moja ya zawadi ambayo mimi nilikutana nayo. Ndindi anasema yasikie haya na kueleza kabisa kabisa. Ndindi anasema kuna zawadi moja, kuna boksi moja mimi nimelishika, nimelifungua. Ndindi anasema nilipofungua boksi ile moyo wangu ulishtuka sana. Tuko hapa na huyu mke wangu, sio tu mpenzi, ni mke wangu. Moyo wangu ulishtuka sana. Ndindi anasema nilichokiona kwenye box, unajua nimeshtuka. Ndindi anasema nilichokiona hapa kwenye box baada ya kufungua ile box, Ndindi anasema nimekutana na, unajua kuna hizi wanasema kadi hizi, kadi za kliniki. Ndio. Ndindi anasema hii kadi imewekwa kwenye box. Ndindi anasema nimeshtuka kukutana na kadi. Yaani kwa nini nimekutana na kadi? Yaani kadi ya nini? Ndindi anasema nilipochukua kadi hii, huyu mwanamke ananitazama, anatetemeka mikono. Nikamwambia hii zawadi ni ya kwangu au ya kwako? Ndindi anasema macho yangu yakaenda haraka haraka sana kwenye jina. Ndio, Ndindi anasema nilipotazama hii kadi, hii ni kadi ya kliniki, ni kadi ya mama mjamzito. Yaani ni kadi inaonyesha mjamzito. Ndindi anasema nikamweleza jina ambalo limeandikwa hapa. Ndindi anasema nimeona jina limeandikwa hapa. Nikamweleza, wewe sielewi ninachokiona, ni ya kwako hii? Ndiye anasema anatetemeka, anatetemeka mikono, yaani anatetemeka, unajua mtu anatetemeka. Ndiye anasema na mimi nina hasira kweli. Tupo hapa room, yani tuko hapa tunafungua zawadi zetu. Nakutana na kadi ya mama Yani kadi ya mama mjamzito. Na jina ambalo lipo kwenye kadi ni mwanamke wangu. Ndio mke wangu sasa yani. Oh, Ndindi anasema. Nikamwambia ni nini hiki? Ndindi anasema mwanamke alipiga magoti, analia kwa uchungu. Ananiambia, Ndindi, naomba unisamehe. Unachokiona ni kitu cha ukweli kabisa. Ni kitu cha ukweli. Nikamwambia ni nani ameweka hii? Na kama ulijua huko hivi, kwa nini umekubali ndoa? Na kama ulikuwa hivi, kwa nini ulikuwa unaniambia unatunza ushuhuda? Yaani unasema unajitunza. Yaani unasema mimi kwamba ni mpaka tutakapofunga ndoa ndo tutafanya chochote, ndo tutakutana. Kumbe wewe ni mjamzito. Ni mjamzito, kumbe wewe ni mjamzito. Yaani mimi nimeoa mjamzito. Na umevaa nguo nyeupe. Yaani umevaa nguo nyeupe kabisa. Yaani umevaa nguo nyeupe. Unajua maana kuvaa shela? Yaani nyeupe. Oh, Ndindi anasema kingine sasa, nani mwenye huu mzigo? Nani? Na mbona uonyeshi? Mbona umeniaminisha kwamba ni sahihi kuliko yule nilipopita? Ndindi anasema huwezi kuamini. Yaani kuna vitu unakutana navyo lakini huwezi kuamini. Nikamwambia mbona uonyeshi? Mbona unajikaza sana? Ungesema alafu mimi nijue na kukubali na hali ulionayo, ama nakataa. Ndindi anasema nilizungumza hapa kwa hekima ya hali ya juu. Wakati huu nina hasira. Yaani hasira inazidi kupoa kwa sababu machozi ya huyu mwanamke, anapiga magoti analia. Nikamwambia narudia tena, kumbe wewe ni mjamzito. Kwani usingeniambia? Yaani mimi nimeoa mke wa mtu, maana wewe kama ni mjamzito, yaani wewe ni mke wa mtu, ina maana na kama una kadi, ina maana wewe tayari umeshaanza kuhudhuria, yani tayari wewe umeanza kuripoti kliniki, yani wewe ni mjamzito kabisa, unatambulika wewe. Kwa nini umenifanya kama mtoto? Ndindi anasema nazungumza hapa. Oh, Ndindi anasema najaribu kuzungumza pia kwa hekima. Muda unavyozidi kwenda, huyu mwanamke analia machozi, anapiga magoti. Ananiambia nitakwambia. Nitakwambia kwa nini nimefanya hivi. Nitakueleza, nitakwambia ni ya nani, nitakwambia kila kitu. Ndindi anasema nieleze. Nikamwambia niambie. Nimepanga iwe hivi? Yaani mmepanga utafute pa kufia? Lakini mbona wewe ni mtu mzima una kazi? Yaani ni kwamba umeshindwa kuhudumia ujauzito ukaamua kunitafuta mimi kunibambikiza. Sioni kama una hizo dalili za kunibambikiza ujauzito, kwa sababu unaona wewe ni mtu ambaye hata kama ungeachwa na ujauzito, ni mtu ambaye unafanya kazi, unapata kipato, ungeweza kutunza mimba yako na ukajifungua. Kwa nini umekuja kwenye maisha yangu ukiwa ni mjamzito? Na nani aliweka hii zawadi? Oh, nikitazama time yangu imekimbia. Ndindi anasema time imekata kweli kweli. Natamani nikupeleke zaidi sana, lakini sasa naona time yangu imekata, imekimbia kweli kweli. Naomba tukutane kesho rafiki yangu, tuweze kusonga mbele na safari ya ndugu yetu anaitwa Ndindi. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Ni siku zimebaki chache kuelekea tamasha kubwa kabisa la simulizi la Kijumbe Brand tarehe 9 mwezi wa 12. Nitafurahi sana kukuona rafiki pale Rombo, ukumbi unaitwa Samaria Hall pale Mamsera. Lakini kama itoshi, nitafurahi kukuona pia pale Same tarehe 10, Mkomazi Stop Over Garden. Nikizungumzia Same namaanisha kutoka Tanga, Hedaru, Mwanga Na Sama yenyewe